Kuambiwa aoe. Anataka nini yeye? Aolewe nipokee mahari. Maana mtoto wa kiume unaambiwa uoe, hutaki.
Kaka, huko ulikofika ni mbali. Toka lini mtoto wa kiume akaolewa? Ha?
Namwambia mjomba oa, hataki. Tena ananibania pua. Mie, mambo yako oe, mjomba, mwenzako sio mambo yangu. Sio mambo yako shubaste. Kwa wapi? Kaenda wapi?
Mtu ana mambo yake, wewe umeshatetemeka na mimawe. Sijui mkoje jamani.
Poa. Kazi yangu vipi, mmeshaifanya? Kwa mimi sina ongea na nyinyi
Sikiliza Mkulungwa, sikiliza Digala, yaani kazi yako tumeifanya 100%, ila tumemfuatilia mpaka kwake, tumemgundua jamani mweupe kabisa, yaani hatusumbui kitu chochote.
au vipi?
Kiongozi, ili swala mimi naomba tuachie sisi. Hatusumbui wala hatutishi. Kalianzisha lazima alitekeleze.
Sasa sikia nikwambie. Yaani mission hata ingekuwa ya mtoto mchanga ningetaka niifanye mimi mwenyewe ili nilizike. Yaani jambo nataka nilifanye mimi mali moyo wangu uwe safi, sitaki kumwachia mtu yoyote. Mimi nimekuwekeni nyinyi mwe maspai tu kwenye issue. Ili mali mimi mwenyewe nikamalize mikakati. Ndio vile yani. Yaani natakiwa kwanza mkono wangu ndio usike yani. Mia ya mia. Si unajua wewe kachambia wembe afu kanawa upupu.
Sikiliza Mkulungwa, sisi tunakusikiliza. Maamuzi weka mezani mzee. Kauli yako ni sheria kwetu, kauli yako ni rula, kwa lazima tuifuatishe, imenyooka hiyo.
By order.
Bayoda mkuu,
Ngingilinga
utamu utamu.
Umeingiaje ndani kwangu?
Wewe unahisi hayo ni maswali ya kuniuliza mimi haya?
Umeingiaje ndani kwangu? Hebu naomba uniambie. Mbona mimi kwangu nimefunga? Milango yote imefungwa. Wewe umeingiaje?
Kwa hiyo wewe ulipolala hapo ukajiona umejifungia ndani yani. Na hawezi kuingia mtu yeyote, si ndio hivyo? Ulinzi wako wenyewe wa buku. Mimi ndo yule ninaingia pasipoingilika.
Yaani penye ukuta mimi ndo ninapopenya.
Okay. Unataka nini kwangu?
Sikiza nikwambie ujue. Mimi nimekuja hapa nataka nikwambie kitu. Umekuja nyumbani unatoa namba yani kwa bi mkubwa. Unatoa namba ile ile. Yaani cha kwanza umefanya dharau. Kwa sababu bi mkubwa mwenyewe ananichukulia mimi mnyonge. Kwa sababu gani mtu anakuja kutoa namba mbele yake? Oa, wewe unaweza zisheni wewe?
Lakini si alishaisha hayo. Hayo yaliishia kule kwenu na tulishayamaliza.
Haya aishi mpaka iishe. Yaani wewe una tembo au vipi? Unakuja mtaani pale unatoa namba, yani unaongea unavyojua wewe, unaimba imba taarabu. Mimi kwako na unaimba tu pale nikutafutie master show nini? Ufanye mazingira yako. Wewe unaweza kunitisha mimi wewe? Unanichukuliaje kwanza Mazuna? Yaani kwanza umeniuzi kwa sababu mimi sipendi bi mkubwa wangu awe na wasiwasi. Yaani umekuja pale bado umemwongezea wasiwasi zaidi. Unajua bi mkubwa anaumwa yule. Alafu mimi namstendia mazingira yake kwa sababu yeye yani anaumwa, ndio maana mimi umeona pale nimekuwa mnyonge ujue.
Samahani sana, sitorudia tena.
Sawa, ole wako siku nyingine uje kufanya yale mazingira omba. Njoo pale afu uone. Kuanzia kichwani mpaka kwenye kidevu utabaki na kipara, afu ilizuna ndo itakuwa wembe wa kunyolea wewe. Kwanza macho yako yenyewe dili hayo. Haujui kama watoto sasa hivi wanatafuta gololi. Mwanangu nyama mtu inaliwa, sema so hapa. Mimi nikikupeleka wewe dili. Kwanza unajiuliza kwamba nimeingiaje ndani kwako.
Ndio maana bado sijapata majibu.
Oa. Mwanangu nikwambie kweli yani. Humu kutakuwa kiembe mbuzi pale wanapochinja ng'ombe, mbuzi na nini, yani damu tupu zitanuka ndani sometimes. Fanya tena. Onyo hili mwanangu mimi nakupa. Usitaki kunijua Mazuna upande wangu wa pili. Si unajua mimi sipoi wala siboi dakika za mwisho. Fumba macho yako. Fumba macho.
Bro, nataka kufanya nini lakini?
Unataka kubisha au vipi?
Okay.
Umenisubiri muda mrefu eh?
Sasa unaniuliza unataka nini?
Mbona umekuja kama una hasira hasira, mkali mkali? What's the problem?
Tatizo nalijua Mkojani. Kwa nini wewe ukui? Kwa unapenda kila siku niwe nanungunika kwa ajili ya hili swala? Nimechoka nyumbani kuwafanya kama watoto wa kuku. Kila siku atanyonya, mwishowe hawanyonyi. Na wao wanatotoa watoto wao. Kila siku nawaambia kuna mgeni anakuja, mgeni hufiki. Hutumi mjumbe wala mtu wa serikali ya mtaa. Nimechoka. Barua gani isiyofika nyumbani? Mkojani we mtu mzima, kwa nini ukui?
Mimi ni kutoe hofu kwa sababu muda mwingine mapenzi ya kukurupuka kuingia kwenye ndoa moja kwa moja ndio maana unakuta ndoa nyingi hazidumu. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya ni katika hali ya kupimana. Tumepimana, tumeona tunatoshana. Sasa palipobakia hapata maliza masaa 24 wala hapata maliza siku ya leo. Wewe jiandae kuwa mke mtarajiwa wa Mkojani bin Darwesh. Jiandae kuchora piko zako. Aha. Kama ulikuwa unajishughulisha na masuala mazima ya kupeleka peleka vile vitu vya kutunza, vitu vyako vinarudi. Vitu is coming.
Hayo maneno kila siku unaniambia Mkojani, kila siku maneno yako ndo hayo hayo ya kunipa moyo na kunipa faraja ikiwa ya uongo. Nitachora piko kiko wapi mpaka leo? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi mtoto wa kike nimejistiri kwa sababu yako na naitaka stara ya ndoa.
Sasa kama unaweza na upo tayari, karibu nyumbani kutoa posa. Huwezi, niambie sasa hivi na leo hii hii. Nasumbuliwa, nimruhusu mwanaume aje kuniposa anipe stara mtoto wa kike nistirike.
Hapana bwana, mbona kama una bwana unazunguka zunguka bwana? Weka una bwana wako umeshapata, unataka kuolewa sema. Usitafute sababu. Nimekwambia siku haishi. We unasema, oh, kama kuna mtu aje anioe. Basi olewa basi bwana, usinitishe bwana. Usinitishe mambo ya kuolewa mie.
Sina maana hiyo Mkojani. Angalia mimi nilivyo, niangalie jinsi nilivyo. Kweli nimekuhurumia mpenzi wangu, njoo utoe barua 50,000 tu, mahari yangu mimi 350,000 kwa 400,000. Hivi zama za sasa hivi nani anakubali kuolewa kwa 400,000? Watu wanaolewa huko nakwambia maloli ya ng'ombe yanaingia. Mtu anaolewa na 1,000,000, 4,000,000. Yaani Mkojani, mimi unanichukuliaje?
Sasa hawa wanaolewa kwa ng'ombe si umewaona lakini? Hawa wanaolewa hiyo mang'ombe kwa mang'ombe mamilioni 4, mamilioni 30, si umewaona lakini?
Yaani unamaanisha nini yani?
Yani namaanisha sasa kama tunaamua kuambiana ukweli tupeane ukweli. Wanaolewa kwa ng'ombe milioni 30, mahela kwa mahela. Si umewaona?
Kwa hiyo mimi,
Na mang'ombe tuishie hapo hapo mang'ombe haya.
kwa hiyo unakuja
Haya. Nakuja. Madam Auntie,
Niambie mjomba.
mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Kule mambo yameenda vizuri kama ulivyonituma. Waswahili wanasema staringi hauawi. Na mie kwa sababu nimeenda kule kama staringi, kila kitu kimenyooka. Yaani ulivyoniambia sijui kuna ugumu, sijui kuna kitu gani. Hakukuwa na ugumu wote.
Yaani mjomba, mimi hata siamini. Hivi kweli kila jambo limeenda sawa?
Kabisa. Kwa sababu usichojua yule mimi ni mjomba wangu. Nadhani unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijaenda kuomba kwa sababu jambo lako unalolitaka ni la kheri. Kama ni jambo la kheri, sisi kama familia, nani asotaka unakuja kumtembelea mtoto wa dadako kwenye mkasiri kama huu? Unafagia fagia nini? Bana wewe umefanikiwa kimaisha bana. Sasa hakuwa na sababu nyingine. Nimemuelekeza ni sehemu ya mapenzi, na yeye alichoniambia anasema anakupenda muda mrefu, lakini alikuwa anaogopa kukwambia.
We mjomba kweli? Yaani hata siamini.
Amin.
Kweli mjomba Mazuna kweli ndo kasema hivyo?
Yaani anasema akikuangalia macho yako analegea yeye hoi.
Yaani mjomba hapana. Yaani mjomba nashukuru, nashukuru sana mjomba.
Mimi ninachokitaka sasa, sitaki umchezee yule mtoto. Nyinyi mashangazi ya mjini mna kawaida, mnachukua watoto mnawavunja, alafu mnawatelekeza. Kwa hiyo itanisikitisha kama haya ulioniambia hayajakaa sawa, lengo lako umemtamani kijana wangu, unataka kumharibia uvurana wake, nitakuwa mkali katika hilo. Nataka haya mambo taratibu za ndoa zianze, taratibu za uchumba zianze. Yaani hapa kama India, mwanamke anamuoa mwanaume.
Umesikia mjomba, mimi nampenda kweli Azuna.
Sasa sio Azuna, anaitwa Mazuna. Yaani wewe unakwendea mwisho utasema Azuma.
Hasa mjomba, mimi nikwambie kitu. Mimi nishazoea ile jina lake Twaili.
Aha.
Mimi amingi hata siyajui.
Sasa hapo shangazi, kuna lile swala letu la 500,000. Ili niweze kuelekea stage inayofuata, nilikuwa naomba nipatiwe ile 500,000, haya mambo nisije nikayaharibu.
Sasa mjomba, kitu ni kuahidi mimi mwenyewe afu nikunyime kweli? Hivi naanzaje?
Ndo pa kunitumia sasa hapo, kwa sababu yule mtoto kuna vitu pia nataka kamnunulie vingine vingine. Kwani hiyo hiyo 500,000 unajua yule ni mrafu rafu. Kwa hiyo nenda nampiga piga sop sopu, mambo ya masaluni tena, namnunulia nunulia pamba nini. Wewe nitumie kama jina hii.
Siku ya namba yako ile ile mjomba. Mjomba jamani. Una zawadi kubwa kuliko hii. Haki ya Mungu nakwambia.
Bwana wewe. Acha bana. Inatekenya nyonyo.
Tayari.
Ah bwana. Kitu tano play.
Umeona hiyo? Mimi sina mbambamba mjomba.
Yaani wewe ukifa uozi.
Wenyewe una vituko sana wewe. Lakini umejua kumkomesha. Na nimefurahi sana. Kwa sababu gani unajua? Yaani yule pale atakuwa hawezi tena kutufuatilia.
Yaani sikiza nikwambie. Yule pale akirudia ni jeuri. Unajua eh? Wale majeuri wa mwisho kabisa kwa sababu kilichomtokea. Alafu mimi niko naye bampa tu bampa. Mimi ndo Israeli wake wa pili yule pale. Akitazishen tena namvamia namfanyia zishen tena vile vile.
Wewe tena.
Noma juu ya noma.
Yaani umemkomesha. Hey, mpaka basi.
Kwa tumeingia tu kwanza anajifaa kuuliza. Ameingiaje ingiaje huko?
Wewe.
Ambia unaniuliza mimi tena kuingia ndani?
Ila wewe.
Ah.
Safi sana. Mimi hiyo nimeipenda. Lakini Twahir,
Naam.
nimekuwa nikikusikia mara kadhaa unasema kwamba haupendi kuona mwanamke ananyanyasika.
Ni kweli. Kuna kitu kikubwa sana ambacho kinanitawala mpaka leo na ndio maana sipendi kumuona mwanamke akinyanyasika.
Kitu gani hicho?
Ni story ndefu. Ipo siku nitakuja kukwambia.
Bana, hiyo story mimi ndo naitaka. Kwa sababu nimewaza sana.
Kiukweli nikimwona mwanamke ananyanyasika naona kama mamangu mzazi vile ananyanyasika. Kwa situation aliyopitia mamangu wakati nipo mdogo, amepata tabu nyingi sana. Yaani mamangu alikuwa anakwenda kulima vibarua, mimi nipo mgongoni kwake. Mamangu mimi alikuwa anafanya kazi ngumu akiwa amenibeba mgongoni, jua lake, mvua yake. Alafu kitu kikubwa zaidi, babangu alikuwa akirudi amelewa, anampiga. Yaani kiasi cha kwamba hata mimi mwenyewe natamani niingilie huo ugomvi, afu ni mtoto mdogo siwezi kuamulia chochote. Lakini roho ilikuwa inaniuma sana. Kupitia hayo yote nikajipa mimi mwenyewe mamlaka ya kuwa sitaki kumwona mwanamke akinyanyasika mbele ya macho yangu.
Unajua nini Twahir? Mimi nimependa hiyo lifestyle yako. Alafu wewe ni gentleman sana.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia,